Hali gani mtazamaji wa Ipo TV? Jina langu naitwa Mtema. Bana, leo niko na Masha Love. Sister, mambo?
Poa.
Kama kawa. Hivi kwa nini Masha Love?
Masha mapenzi.
Unaonekana unaweza sana mapenzi.
Ya, napenda mapenzi kwanza. Yaani licha ya kuyaweza kwa sababu ndio kilevi changu. Napenda mapenzi kuliko chakula.
Una uhakika una perform vizuri sana unapokuwa stejini?
Stage ni wapi kitandani?
Yes.
Mpaka chaga zinakatika na godoro linatoka tobo pop tunaingia uvungu wa kitanda.
Wewe ni dini gani?
Mimi ni Muislamu.
Muislamu.
Ya.
Kabisa.
Ya kabisa.
Hivi ikitokea umefungiwa chumba kimoja na mchungaji, sawa, ndani ya siku 7, unafikiri kati ya wewe na mchungaji nani atambadilisha mwenzake tabia?
Mimi ndo nitambadilisha mchungaji tabia.
Kwa kipi?
Yaani wewe mchungaji lazima hata mimi ndo nitambadilisha yeye tabia. Yaani sio yeye anibadilishe mimi. Sasa mimi si dada mkuu, umejisahau? Mimi ni dada mkuu wa kimataifa. Yaani mama lao. Yaani kwa sio siku 7 nyingi. Siku 3 tu.
Ni msanii gani ambaye ikitokea nafasi utamkubalia kirahisi?
Diamond.
Kwa nini Diamond?
Ananivutia sana. Yaani ana kila kitu ambacho yaani ana vigezo vyote ambavyo ninavitaka mimi. Yaani jitu kwanza liniga, si likoje likoje limejaa, linaweza likanikamata likanikaba likaninyanyasa. Mimi napenda kunyanyasa.
Kwa nini Diamond na sio Harmonize na sio Kiba?
Diamond. Kwa sababu ni mtu ambaye kabisa nina hisia naye, ninamtaka kimapenzi Diamond. Ila tu ndo kakaangu nashindwa.
Unajua Diamond mpaka sasa hivi ameshatoka na wasichana wengi tu, lakini wasichana amekuwa hadumu nao. Hivi unadhani Diamond atakuwa anaweza kweli hayo mambo? Kwa sababu wanawake ndo wengi sana wanaondoka kwake.
Nikuulize swali kwanza, wewe umeniuliza swali kabla sija kujibu. Je, unategemea kila mwanamke ambaye anaachana naye Diamond yeye ushawahi kuona hata kafanya interview kasema mimi nimeachana na mtu wangu kwa sababu ya hivi? Ila wanawake wenzake wenyewe ndio wanaongea, si ndio? Basi mimi naweza nikasema wanawake ndio wana kasoro, Diamond hana kasoro. Kwa sababu ni kwamba yeye hajawahi kusema hata siku moja tu kusema kwamba mimi wanawake sio wamefanya. Kwa nini wao wanalalamika afu yeye haongei kitu? Mwanamume siku zote anaonyesha ujali wake. Uwezo ukasema eti mimi nitamuacha Don Dada kwa sababu Don Dada na mheshimu au labda itakuwaje? Anaonyesha wanaume wake. Kwa kwamba yani Diamond yeye kama kuachana na wanawake wote hajatulia nao. Mimi naweza nikasema wanawake ndio wana matatizo. Sio Diamond. Diamond hawezi kuwa na matatizo. Wewe umeona ana kasoro gani? Ana body, yuko vizuri. Umeelewa? Kwa sababu wakiingia kwa kaka lazima kila mtu atoke na mtoto. Atoke hivi hivi. Na kama hujatoka na mtoto unajua atatoka na inda, ataipeleka chooni kasome bodi na mende. Kaka alivyokuwa yuko vizuri.
Diamond ulimkosea kitu gani?
Sijai kumkosea.
Tumeona ukiposti sana unamwomba msamaha sana Diamond. Ule msamaha ni wa kazi gani?
Namtongozaga.
Alisha kukujibu chochote?
Hapana, amekataa ndio maana namuomba msamaha.
Hicho tu?
Mimi namtongozaga Diamond, huwa namwambiaga namtaka.
Okay, Ipo TV ni TV kubwa sana hapa nchini Tanzania. Nafikiri interview sasa hivi Diamond anaiangalia. Sasa hivi Diamond anakutazama. Mwambie chochote.
Nampenda.
Haitoshi.
Nampenda. Sijawahi nampenda sana kakaangu. Na muappreciate, napenda kazi zake, ni mtu ambaye ni mkongwe. Yaani ndio maana ukaambiwa mtu anaitwa Simba, ni Simba kweli. Kwa hiyo kwamba yani mimi nakubali kazi zake kwa sababu nakubali kazi zake na za wasanii wake ambao walikuwa WCB, kina Lavalava, kina Mbosso, kina Rayvan, kina Zuchu na hata hao waliotoka. Kwa hiyo kwamba hajawahi kutoa kazi mbovu, ninachomkubalia yeye, yani akisema yeye mwenyewe akisema mimi naachia kazi yangu, ujue inaenda yemte. Umeelewa? Na akisema aachie msanii, yani mimi napenda analetea burudani nzuri. Yani kama hiki kisichana chake cha sasa hivi Zuchu, nyimbo zake huwa zinaandika. Kama sasa hivi amenitolea nyimbo ya English medium. Inaniumiza kichwa lakini naipenda ila siwezi kuimba.
Okay, ikitokea siku moja umeenda zako Mlimani City pale. Baada ya kufika Mlimani City ukatoa shilingi 10,000, ukaingia sehemu moja hivi ukanunua CD yako ya ngono. Sawa? Umetoka una ile hamu yote ya kuja kuicheki CD yako. Umeingia ndani tu, sawa? Ukawasha deki yako, ukawasha TV. Lakini wakati huo kingamuzi kilikuwa kiko on. Sasa wakati unawasha TV ukakuta kuna mahubiri yanaendelea pale. Mchungaji anatoa neno lake. Hivi utaangalia CD yako?
Kwanza umebenzi sana kwa Wakristo, lakini hata uulizi dini yangu mimi ya Kiislamu.
Mfano nikakuta mawaidha au hata yoke, ni Mungu wetu ni mmoja. Sawa. Nitaendelea kuangalia mawaidha.
CD utaiacha.
Nitaiacha baadaye nitaangalia. Kwa sababu unajua sasa hivi hapa naweza nikasema mimi ngoja nikafanye zinaa. Umenielewa? Lakini nitaenda nitazini, nitafanya kitu cha ajabu, nikishamaliza na hapo nitarudi nyumbani nitajitwarisha, nitaoga dua, nitamaliza na hapo. Nitamwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Lakini nikimaliza pia nitarudi tena kama sawa sawa mlevi. Anaweza akaenda akanywa lakini akirudi anaswali. Kwa mimi nitamaliza kuangalia mawaidha kwa sababu kwanza nikwambie kitu kimoja. Uwezi ukaingia ndani, yani au umewasha TV tu, umekuta mawaidha afu ukayatoa yale, ukasema ngoja nimweke Juma Nature au niweke tu nyimbo nicheze katika kiuno. Cha kwanza hauwezi kupata thawabu kwa Mungu. Yaani ni unalanika bila kujijua. Unaweza ukajikuta tu mambo yako hayaendi. Kumbe unamkosea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwamba wewe mawaidha huyapendi ila michezo ya ngono unaipenda.
Neno moja kwa Dr. Kumbuka. Watu wanasema na wewe mwenyewe pia ulishawahi kusema kwamba ulishawahi kumuoa Dr. Kumbuka. Kumbuka ulimuoa kivipi?
Simuongelee huyo mtu, no comment.
Why?
No comment.
Ilishawahi kutokea uko na mpenzi wako alafu simu yako ikaita na ulipoangalia ukakuta mpenzi wako mwingine anakupigia. Hivi ile simu ulichukuliaje?
Kwanza uwaga na loa, unajua kawaida hata wewe kakangu hivi ufumani unaweza ukawa una nguvu hata ya kuongea. Kwanza nyinyi wanaume ndio muoga mnaloaga kama vile mmepakwa nani sijui. Si kitu gani. Ishai kunitokea niko na mwanamume wangu afu mchepuko ukanipigia simu. Yaani kwanza nikawa natetemeka mpaka yule bwana akajua, yaani mwanamume wangu akajua akasema, "Hey, huyu mbona hivi mpokea hiyo simu afu weka loudspeaker." Nikabaki nagagazika lakini sikuweza kupiga simu.
Issue iliishaje?
Wangu wote, yaani na mdomo wangu wote huo. Yaani siwezi kuongea nikifumaniwa. Natulia lakini pia haiwezi kutokea kufumaniwa.
Listi ya wanaume ambao mpaka sasa hivi ushawahi kutoka nao, unafikiri DCM linajaa?
Kwa sababu mimi nimeanza mahusiano nina miaka, yaani niko darasa la pili.
Haya mambo ulianza huko mtoto mdogo sana.
Sasa mpaka sasa hivi yani tuseme hapa mimi naweza yaani kwanza wanaume ambao kata yani kwa haraka haraka kama 3,000 4,000 kwa haraka haraka bado sijapiga mahesabu. Ni wengi mpaka hapa nilipo. Unajua sasa ina miaka mingapi? Mingi sana.
Mingapi?
Siwezi kutaja miaka yangu katika media.
Okay, kati ya wanaume ambao wote ambao ulishawahi kutoka nao, wanaume wangapi ambao walikuwa bored yani kwako?
Mwanamume Big Y.
Igwa. Yeye alikuwa mwanaume aina gani kwako?
Yaani yeye alikuwa mwanamume ambaye kwanza ni yani mwanamume ambaye sitaki hata kumkumbuka katika maisha yangu. Unamjua Big Y?
Yes.
Yaani mimi kiukweli katika mwanamume ambaye alikuwa bored kabisa na sijai kumwaza wala kurudiana naye wala kumkumbuka ni Big Y.
Kwa nini?
Basi tu.
Ni star wa aina gani, ni star gani hapa nchini Tanzania ambaye ulishawahi kutoka naye?
Kiukweli sijai kutokea na wasanii hata siku moja zaidi ya huyo Big Y. Sijai kutembea na msanii yoyote. Namshukuru Mungu kwanza sijai hata kuwatamani. Ila tu kwa sababu yule pale Diamond ndio namtamanigi. Mimi msanii ambaye namtamanigi ni huyu mmoja. Akipiga picha mate amenitoka. Umeelewa? Akiposti video tu au kajisnap hivi tu lile domo lake nikiliangalia mimi huku nazimia. Na hospitali napelekwa na ikoga zipu za maji. Ni Diamond tu peke yake. Lakini nikwambie kitu kimoja. Hakuna msanii yoyote ambaye mimi hapa ninaweza nikamuadmire. Kwanza kikuadmire maana yake nini? Hivyo hivyo.
Kwa mfano uko ndani umeshaandaa chakula na mume wako yuko room, huwa unatumiaga kauli gani kumuita mume wako?
Mume wangu aje kula chakula. Kwanza chakula mimi simisi kumtangia. Yaani asubuhi chakula nampelekea kitandani, amelala, namuamsha, anywe pige mswaki, umeelewa? Akishamaliza na hapo, akienda kupiga mswaki akija anakuta nishamtengea kila kitu. Naambia baby, lazizi, nyonga mkaliaini. Upo? Mimi mwenyewe ndo dada natulia hapa nilipo unavyoona umapepe wangu na mdomo wangu wote. Lakini nikikutana na kidume haswa mume wangu natulia. Yaani ule umapepe, mdomo wote unafanya nini? Unaniisha. Nakuwa top. Naloa kama maji.
Ulishawahi kupata mtoto?
Mimi sina mtoto.
Kwa nini?
Yaani mimi kiukweli bado sijajiandaa na bado sijapata mwanamume ambaye kunifanya nini? Waifanya niwe na mtoto. Ila nina mtoto huyu mmoja.
Mtoto wako ulizaa na nani?
Mwanangu. Nimezaa na mtu anaitwa Benny Blanco.
Beni Beni huyu huyu?
Benny Blanco.
Nimezaa naye.
Baada hapo hakuna mtu yote ambaye utarajii kuzaa naye.
Hakuna, yani hakuna. Na mtoto wangu ni mkubwa anaitwa Nance Connection.
Kila mama hapa nchini Tanzania, nafikiri hata duniani kote, anatamani mtoto wake awe na tabia nzuri sana, na wanasema hivi, mama na baba ndo sababu pekee ya kumfanya mtoto awe na tabia nzuri. Hivi unadhani kwa tabia yako wewe ya kupenda sana mapenzi, mtoto wako atarisi nini kutoka kwako? Ataiga kitu gani?
Mtoto wangu mimi napenda aige tu. Awe na kwanza sitaki aniige chochote katika maisha yangu, ndio maana sitaki kumposti mtoto wangu huko mtandaoni. Sitaki aniige chochote kutoka kwa mama yake. Si unanielewa? Kwa sababu mimi nina tabia mbaya. Tabia zangu ni chafu. Mtoto wangu kwa nini anilisi?
Wewe ndo mama sasa, na mtoto huwa anafuata tabia ya mama.
Ndio maana mtoto wangu unakuta watoto wengine wanaanza kuinama, wanakatika viuno, wanacheza chura, mtoto mdogo. Watoto wa mama wanaharibu watoto wao. Huwezi kuniambia saizi mtoto wako ana miaka 2 yetu ukasema mimi ninamchukua mtoto wangu namweka naangalia naye, tunakaa tunaangalia eti tamthilia na mwanangu. Tunaangalia tamthilia ya nini? Na mtoto akiwa mdogo. Utakuta mwingine anamzoesha mtoto acheze game kwenye simu. Inahusiana nini? Mtoto atakuwa yuko busy anasoma, yuko shule muda wote. Akirudi, yani mtoto hutakiwi kumpa mapumziko. Ale chakula, katoka shule asubuhi kama karudi saa 10, akila chakula aende tuition. Akitoka tuition saa 12 aingie madrasa mpaka saa 3. Akirudi ale chakula alale.
Mara mwisho kuonana na mtoto wako ilikuwa lini?
Jana.
Jana. Huwa unamwambia kitu gani?
Kila siku anamwambia mwanangu soma. Yaani aachane na mambo ya dunia.
Ukiwa hivi hivi ulivyovaa?
Hapana, sijawahi kutana na mwanangu nikiwa nimevaa hivi. Hata siku moja. Hata siku hii.
Benny Blanco hajawahi kufuata akamwambia tutafute mtoto wa pili?
Hajawahi kunifuata na hawezi kwa sababu yani hatuwezi kurudiana sababu ni mwanamume ambaye kwanza ni mwanamume ambaye ni jangili. Interview ataiona. Ni mwanamume ambaye ni jangili vibaya vipi? Achelewi yani.
Beni huyo.
Hapa ninavyokuwa nasikia usingizi sitaki hata kujibu.
Ujangili gani? Beni tumemwona katika filamu.
Mimi nimekwambia sijawahi kukata na sijawahi kutembea na msanii. Huyu mtangazaji mbona anajizima data? Mbona unafafaduka? Acha kujisigina bibi.
Benny Blanco tunayemjua ni msanii.
Sio msanii. Wewe unasema Benny Blanco msanii. Mimi sijui kama kuna mtu anaitwa Benny Blanco ni msanii. Ukae kwa kutulia uniheshimu uache kufafaduka nitakuzima na ziwa.
Alifanyaje Benny Blanco jangili?
Yaani mimi siwezi kutembea naye tena. Kwa sababu yani ni mwanamume ambaye alikuwa ananifanya mimi napigana muda wote. Nikiamua kupigana naweza nikachukua nikatafuta chura wa Mwananyamala, nikatafuta chura wa nani wa Kimboka, nikatafuta chura wa Ambiance. Umeelewa? Nikatafuta chura sio wa wapi, wa Kinondoni Makabrini. Matarumbeta, yani ananitia hasara kwenda kufanya kila siku na kufanya ishtizai katika nyumba za watu. Kukungutana, ugomvi, matarumbeta nakwambia tena, yani nakwambia huyu mshike huyu mshike huyu mshike huyu. Yaani mwanamume ni yani nimeshindwa kila siku. Kwanza yeye hajawahi kuoa hata siku moja, ila bwanangu alikuwa na wanawake hao watano. Na watano kila mtu ana mtoto wake. Cha mwisho kilichonifanya mimi nitoke kwa huyo Benny Blanco, yalinishinda siwezi. Kwa mimi mtoto wangu hana baba. Babake mimi, mamake mimi. Anamlea, anasoma, anakula.
Sababu pekee ya wewe kukufanya upende sana mapenzi ni Benny Blanco.
Mimi ni kilevi changu of course.
Tangu uko naye.
Mimi sitaka yani mimi ndo nimezaliwa hivyo. Wewe ngoja nikuulize swali kitu kimoja mtangazaji. Wewe hapo ulipo si unakunywa pombe wewe?
Sinywi pombe.
Au unywi pombe? Kilevi chako nini? Lazima utakuwa tulia, tulia, stop kadi tatu.
Sichoche maji ya kunywa.
Acha kujisigina mtangazaji. Acha kujisigina. Wewe unataka kuniambia hauna nani wewe? Hauna kilevi chako? Mimi subiri, kilevi chako maji ya kunywa sio kweli.
Maji ya kunywa.
Kila binadamu ana kilevi chake. Napenda mapenzi. Yaani ndio maana nikaitwa Masha Mapenzi. Masha Love. Kwa Kiswahili Masha Mapenzi. Yaani napenda mapenzi kuliko chochote. Kwa sababu mimi hapa sasa hivi naweza sasa hivi tukasema mimi na wewe hapa tukashetuana. Upo? Tukadangiana tukashetuana. Na nikatoka na hapa mfano nikaenda kwa Mkude Simba. Tena kwanza kama Mkude Simba umemuona? Afu natamani sana kutembeaga na ule kaka. Hii ni maana Kitale.
Musa Kitale.
Kwa sababu unajua vile anafanya, yani natamani anifanye katika umu, yani awe ananiambia kwenye masikio, yani awe ananikamata ananiibia ibia vile anavyokabakaba, mikoti yake ile anaovaa nakwambia akitoka nako kama kafukuza aje kunifanyia hivyo tukiwa tuko kitandani. Yaani kiukweli mimi ninamtaka kabisa hapa ninavyoongea katika interview. Namtaka kindakindaki. Yaani najua vile anavyofanya ule uteja wake. Yaani natamani aje anaweza yani akanivuta hata ya maziwa akayaiba. Akayavuta akayafunga kamba akanipeka kama bibi wa shanti. Yaani ni mwanamume ambaye mimi ndo nataka kama vile.
Ulishakutana na Mkude Simba?
Sijawahi kutana naye hata siku moja, ila mimi namtaka kimapenzi, nampenda.
Okay. Bana mtazamaji wa Ipo TV, Nafikiri Mkude Simba, hii interview utaiangalia. Masha Mapenzi anasema anahitaji sana kuwa na wewe. Sio tu kuwa na wewe kwa story, no. Ile staili yako ambayo unafanya kuwaibia watu vitu,
Yeye awe atakuja kunifanya aje kunibia mimi maziwa yangu.
yeye anataka uje uibe mtindi wake. E bana, Mkude Simba, Masha, mtafute Masha. Masha amezimika sana na wewe. Sasa Masha, hebu mwambie, mimi nishamwambia Mkude Simba, na wewe unamwambia kitu gani sasa hivi anakutazama?
Naomba tu nimwambie ajibu DM zangu kwa sababu natuma sana message nyingi. Afu hataki kujibu toka miaka toka wameact movie na Ludiva. Ilikuwa si mwaka gani? Sikumbuki. Nimeshaingia sana kusumbuka DM zake.
Tanzania sasa hivi tunawambea mtandaoni hatari sana, namzungumzia Kelly na wengi wengi wengi. Hivi unafikiri Kelly Mastori anafua dafu kwako kwa umbea?
Kwa sababu mimi sio mbea wa mitandaoni. Mimi napenda tu labda nijue habari za watu. Kama Sole ni yuko kazini. Nampenda sana sababu ni mtu ambaye ni muhangaikaji. Yaani ni msichana ambaye ni mdogo afu muhangaikaji. Unajua kali pale alivyo pale pale alipo kashajenga na nyumba zake 4. Umeelewa? Kwa ajili ya umbea. Yaani kwamba ni mbea wa kimataifa. Ushaelewa? Kwa kwamba unavyomuona pale Kalima Story bila umbea yeye hawezi kulala, bila umbea hawezi. Yaani yeye kutwa nzima ni anamsakama Diamond. Ndio maisha yake. Umeshaelewa? Kwa hiyo sasa mimi napenda tu kujua habari kama vile nimeingia katika peji yake au nimeingia kwenye peji ya Jumalokole, nitaangalia Juma kaposti nini. Umeelewa? So mimi na yeye namkubali sana Juma. Juma unajua ni pombe na yeye kama mimi, lakini ni mtu mmoja ambaye ni mstaarabu. Ni mtu ambaye anapenda kucheka, hana maneno, maskini ya Mungu kaka watu. Hivyo.
Ikitokea nafasi ya kuwa na mpenzi, nazungumzia mpenzi, lakini yeye hayupo katika section ya kuimba wala uigizaji, yeye ni mwanasiasa. Ni mwanasiasa gani ambaye anakuvutia sana hata siku moja yani wewe utoke naye?
Kiukweli sijai kuwatamani watu wa siasa na waheshimu kama baba zangu.
Hivyo.
Basi lakini sijai kuwatamani.
Okay, wewe kama mwalimu umepewa namba 3, upange hizo namba kwa wasanii hatari sana hapa nchini Tanzania. Na katika hao watu watatu yupo mtu unayempenda wa kwanza, wa pili yupo Harmonize, wa tatu Alikiba. Sasa umepewa namba, uchague ubora wao na uwezo wao wa kuimba. Wewe hizo namba utazipangaje?
Nitampa Diamond.
Namba ngapi? Namba 3.
Yaani nitampa Diamond namba 1.
Alafu namba 2
Zuchu.
Zuchu.
Nitampa Zuchu kwa sababu ana vigezo na kila kitu. Kwanza ni mtoto anaimba, ana sauti kama kasuku. Umeelewa? Anaimba kama vile yani hata kama kuna lijabali au lishetani linaweza likakurupuka likaja kusikia huyu mtoto anafanya nini hapa duniani. Hakuna mtu anaimba kama yule mtoto. Kwa sababu kuna nyimbo yake ile ya nani nisamee. Mimi waga kwa sababu na mwanamume wangu tumeachana. Kwa hiyo siko kwenye mahusiano. Huwa nikisikiliza ile nyimbo huwa najuta. Na kiburi ni unajua yule mtoto ni anaimba kweli maisha ya watu. Yaani ni anakuta Zuchu akiimba, yani unakuta kabisa anagusa kabisa maisha ya watu. Mimi namkubali sana, anaimba.
Harmonize ana nafasi gani kwako?
Diamond, unajua Diamond nikwambie kitu, Diamond ana kitu kimoja. Diamond ni mtu ambaye hana habari, ndio maana unaomba akaitwa Simba. Anaimba. Yaani mimi napenda kazi zake.
Harmonize kitu gani unawaambia sasa hivi watazamaji?
Nawaambia nawapenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki, na pia ninachowakumbusha kikubwa, tuende tukapige uchaguzi, tukapige kura kwa ajili ya rais wetu Magufuli. Mimi kama mimi Masha, lazima kura yangu nitampa Magu. Baba yangu amenifanya nimekuwa Masha ambaye nimebadilika, sio tofauti na miaka 10 ya nyuma ya Kikwete na sasa hivi. Yaani kwanza mimi namkubali sana baba yangu. Kwa hiyo kwamba yani nawashauri wasichana wenzangu, wakaka wa mjini, wadada wa mjini, wa mitaani, wa mama, wale wa mama zetu wanauza mboga mboga katika mabeseni, waache kutembeza mboga, twende tukampigie kura Magufuli.
E bana, Masha Mapenzi yeye anasema twenzetu tukampigie kula Magufuli. Lakini nakukumbusha tu mtazamaji wa Ipo TV, usisahau kusubscribe, mambo mazuri yaja. Pia tunapatikana Instagram official account Ipo TV Tanzania.